Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri kutwa muhimu ya leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania Mheshimiwa Mathias Chikawe amewataka Watanzania kujenga utamaduni wa kuchapisha vitabu na kuandika machapisho mbalimbali yenye kuelimisha jamii juu ya historia ya nchi yao. Mheshimiwa Chikawe ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua kitabu kinachoitwa Mabadiliko ya Katiba na Hatima ya Tanzania, kilichochapishwa na Naibu Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Luteni Kanali Luidino Mgumba.
Mila na tamaduni zetu nafahamu zinatoweka kwa sababu hazitunzwi katika maandishi. Hadithi zetu nzuri za mababu zinabakia katika utamaduni wa mapokeo, yani ile oral tradition ya babu kuhadithia wajukuu na baadaye nao wajukuu kuhadithia watoto wao. Sasa hii nayo inapoteza kidogo ile pengine hata ukweli wa jambo lenyewe.
Nina wajibu mimi kama Mtanzania, kama askari na kama mzalendo kuwahabarisha wananchi wenzangu tufanyeje. Nikafanya utafiti mfupi tu nikagundua kwamba wananchi wengi, hata baadhi ya viongozi ambao walikuwa mbele kushabikia mabadiliko ya katiba, walikuwa hawajui hata katiba ni nini, madhumuni ya katiba ni nini, kanuni za katiba ni nini, na kwamba mle kuna interest ambazo makundi mbalimbali yanatofautiana. Hawa wanataka hili, hawa wanataka hili, na wengine wanasema hili lisipokuwepo kwenye katiba basi hiyo katiba ni batili, na tuko tayari kufanya jambo lolote lile. Nikaona hii ni hatari kwa nchi yetu. Sisi ni wamoja kama Watanzania, tunakubali kwamba kuna haja ya kubadilisha katiba, basi ni kwa maslahi ya watu wote na si kwa makundi.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imewataka Watanzania kutofautisha tiba asili na tiba mbadala kutokana na baadhi ya Watanzania kushindwa kutofautisha na hivyo kujikuta wakitapeliwa na watu wanaojiita wanatibu kwa njia ya tiba mbadala. Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi anayeshughulikia tiba asili kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Paul Peter, amesema wataalamu wa tiba mbadala hapa nchini ni wachache na hivyo Watanzania wawe makini na watu wanaojiita wao wanatibu kwa tiba mbadala.
Na ili mtu huyu Mtanzania awe na elimu hiyo ya tiba mbadala, lazima awe kwanza amemaliza form 4 au form 6 au zaidi ya hapo, na amekwenda huko kusoma, kwa sababu ili uende kwenye vyuo vile lazima kuna entry qualification. Huwezi kusema nimemaliza darasa la 4 ukaenda kule wakakubali. Kwa hivi ni lazima uwe na entry qualification. Kinyume cha hapo haiwezekani.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha serikali kukata miti katika barabara ya Hassan Mwinyi kabla ya kuanza kwa ujenzi wa barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa hii leo, wakazi wa jiji wamesema kitendo hicho kimesababisha magogo ya miti hiyo kutelekezwa kando kando ya barabara na hivyo kusababisha kero kwa waenda kwa miguu, ambapo wameitaka serikali kuharakisha kuondoa magogo ya miti hiyo yaliyotelekezwa barabarani.
Wametuachia matakataka hapa kwanza, kwa swala kwamba ni kama pollution, yani kwa upepo imekuwa kama usumbufu kwa raia kwa ujumla, yani kwa kusema kweli ni yani kumekuwa usumbufu kwa ujumla.
Shida kubwa ni mfumo mbovu wa serikali yetu iliyokuwepo, ni kwamba wengi wanataka kuwafurahisha wakubwa zao, hasa hawa viongozi wa chini. Wanawezekana kama wakawa ni mpango endelevu, lakini sasa wanakuja kuwafurahisha wakubwa zao kabla ya mfumo wenyewe bado haujatekelezeka.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.